Kampuni hii ya Sichuan imethibitisha kwamba imedhamiria sio tu kuleta bidhaa hapa nchini Tanzania, lakini pia ina mkakati wa kuanzisha kiwanda ambacho kitashughulika na kuunganisha hizi bidhaa kutoka huko zinakotoka na kuwa zinatengenezwa hapa nchini, lakini pia kutengeneza spare parts ambazo zitatumika katika bidhaa hizi. Kimsingi, uzinduaji wa bidhaa hii ya leo, moja, inaonyesha ukuaji wa masoko ndani ya nchi yetu, lakini pili, upatikanaji wa bidhaa bora ndani ya nchi yetu. Na hii kwa ujumla wake ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa awamu ya sita, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuagiza tuhakikishe tunaweka mazingira bora ya ufanisi wa biashara, mazingira wezeshi katika ufanyaji wa biashara, lakini miundombinu stahiki katika uanzishaji wa viwanda ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunavyoona kampuni zinazindua products mpya ndani ya nchi yetu, tunavyoona wafanyabiashara wanadhamiria kuja na kuanzisha viwanda ambavyo vitakuwa ni msaada mkubwa katika upatikanaji wa bidhaa mbalimbali ndani ya nchi. Hii inaonyesha kwamba tayari sasa mazingira ya ufanyaji wa biashara yameimarika, mazingira ya ufanyaji wa biashara yamekuwa ni wezeshi, na mazingira ya ufanyaji biashara yanawafanya sasa wafanyabiashara ndani ya nchi yetu na kutoka nje ya nchi yetu kudhamiria kuja kuwekeza na kufanya biashara ndani ya nchi yao. Lakini katika event yetu ya leo tulikuwa na watu mbalimbali, tulikuwa na wafanyabiashara kadhaa ambapo tumesikia ushuhuda wa watu mbalimbali kuhusiana na hizi bidhaa, lakini pia hata mashirika yetu ambayo yanathibitisha ubora wa bidhaa na leo walihusika kwenye hafla hii. Hii kwa pamoja inaonyesha moja, ufuatiliaji wa sheria, kanuni na ufanyaji wa biashara umekidhi viwango wa hizi kampuni ambazo zinakuja kufanya biashara kwenye nchi yetu. Na kwa hakika endapo mazingira yanazidi kuwa wezeshi, basi ni dhahiri Watanzania watapata kwanza bidhaa zao bora, na bidhaa bora ndio itapelekea maisha yao bora. Lakini pili, ufanisi wa biashara ni ajira, ni ajira ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hii itapelekea kukua kwa masoko. Kama mnavyofahamu, bidhaa za umeme ni bidhaa ambazo zinapelekea shughuli nyingine za kiuchumi kuimarika ndani ya taifa letu. Lakini kubwa zaidi ya hayo mawili ni kwamba wafanyaji biashara wanapofanya biashara, serikali yetu inapata kodi, na hizi kodi ndizo ambazo zinaenda kuimarisha huduma za jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, zaidi ya kuipongeza hii kampuni kwa kuzindua bidhaa yao hii mpya, lakini pia inawahakikishia wawekezaji hawa, wafanyabiashara hawa na wafanyabiashara wengine wote, Tanzania kwa sasa ni nchi ambayo inathamini, ni nchi ambayo inaimarisha na ni nchi ambayo inahakikisha mazingira wezeshi na mazingira rafiki ya ufanyaji biashara. Na hayo yanafanyika ili kuhakikisha kila mfanyabiashara apate stahiki yake kwenye biashara yake, lakini pia serikali iweze kupata kodi, na hizo kodi ndio zitaimarisha huduma za jamii. Na kama nilivyosema hapo awali, zaidi ya kodi, hizi biashara zinapelekea upatikanaji wa ajira, na upatikanaji wa ajira manake tunaweza kuimarisha maisha ya kila mmoja mmoja katika nchi yetu ya Tanzania.
Watumiaji wa bidhaa zetu mbalimbali wanaotoka katika serikali, watu binafsi, taasisi nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumia bidhaa hii. Tunaendelea kuhakikishia kwamba bidhaa hii ambayo ni bora zaidi itaendelea kuwapa manufaa zaidi, na hasa katika kuendelea kufanya uwekezaji na kuleta viwanda ambavyo vitafanya uzalishaji wa bidhaa hii hapa hapa Tanzania, na kuendeleza kuleta ajira pamoja na kujenga uchumi wetu.